Ni kweli nilikwepa bili, nilimwachia tajiri namba moja. Ni maneno ya Ommy Dimpoz, ambapo Ommy Dimpoz ameweza kuzungumzia video iliyokuwa imemwonyesha akikwepa bili ya malipo ya milioni 6 na kusema ni kweli alikwepa kulipa kwa sababu kulipa mbele ya tajiri namba moja duniani ni kumkosea adabu, na pia yeye alikuwa ni mgeni mwalikwa. Kwa mjibu wa video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, ni ile ambayo ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival ambapo Ommy Dimpoz alikuwa yeye ni mgeni mwalikwa, lakini baadaye ikaonekana mhudumu akimpa bili na ndipo akawa anakwepa. Kwa mujibu wa Ommy Dimpoz, anasema yeye kwamba aliweza kuikwepa hiyo bili kwa kuwa aliogopa. Kwanza yeye alikuwa ni mgeni mwalikwa, hivyo kama ni mgeni mwalikwa ina maana kwamba yule aliyekualika kila kitu atakilipia yeye. Lakini kitu cha pili, isingekuwa ni kumkosea adabu tajiri namba moja ambaye ametangaza kuwa anataka kuwa tajiri namba moja alafu ukalipia wewe, ni kumkosea adabu. Ommy Dimpoz pia aliweza kugusia kutokana na kauli ya Diamond Platnumz ambaye adai kwamba yeye anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa mjibu wa Ommy Dimpoz anadai kwamba inawezekana kwa kuwa mtu kama ukitaka kuwaza unataka uwaze kwa ukubwa zaidi, usiwaze kwa udogo. Huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu akupe milioni 100, kumbe yeye ana mpango wa kukupa bilioni 100. Hivyo inatakiwa uombe, yani unavyowaza uwaze pakubwa zaidi, usiwaze padogo. Aliweza kuzungumza Ommy Dimpoz kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kwa upande wake anadai kwamba hata yeye matamanio yake ni kuja kuwa bilionea katika maisha yake, na ndiyo ndoto yake, sio kubakia kuwa milionea kama ilivyo kwa sasa. Aliweza kufunguka Ommy Dimpoz, mkali wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania, aliweza kufunguka hayo yote. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, share, comment na